Naam, uhali gani ndugu yangu? Habari Afrika, habari Tanzania, habari Afrika Mashariki. Leo kutokea hapa TanAfrica TV, kama ilivyo ada na desturi yetu, kuwapa elimu kidogo na kusaidiana kufahamu mambo mawili matatu kati yetu sisi na nyinyi watazamaji wetu. Maana mnapotuandikia tunafarijika na tunaelimika pia, na sisi tunapoyatoa mnafaidika na mnaelimika pia. Lakini kingine, msisahau kuwasambazia na wengine kila ambapo mnaona inafaa kufanya hivyo. Nyuma ya kamera ni Bwana Henry Mdim, lakini muhariri wetu mwandamizi ni Bwana Harid Mkali. Leo kitu kikubwa ambacho tumewaandalia ni kuhusiana na swala linalojulikana kwa jina la vaccination ama chanjo, ambazo tumekuwa miaka nenda miaka rudi tukiaminishwa ama tukielezwa kwamba zinafaa, na wengine tumepiga. Kama mimi niko na chanjo ya tetanus hapa, ambapo nilipigwa nikiwa na umri mdogo sana, na kwa kweli tumeona ikitusaidia kweli kweli. Lakini upande mwingine nataka tufahamishane tu ya kwamba baada ya utafiti tuliofanya kwa kina sana na kuwa na ushahidi wa baadhi ya matukio mabaya yasiyokuwa rafiki kwa mtoto wa kike, ndipo leo tumekuja kutaka kuzungumzia kuhusiana na masuala ya chanjo. Kukuongozea makala haya mimi ni Simon Mzwanda wa hapa TanAfrica TV. Hebu nataka tuangazie kwanza taifa jirani la Kenya. Mwaka 2014 taifa la Kenya, baada ya kutii matangazo na ushauri uliokuwa umetolewa na Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika rafiki na Umoja wa Mataifa kuhusiana na chanjo inayoweza kuzuia tetanus, iliyosemekana inaweza kuzuia tetanus, serikali ya Kenya ilikubaliana na ushauri ule na matokeo yake kuwaruhusu hawa Umoja wa Mataifa kufanya chanjo hizo kwa niaba ya Wakenya. Wakenya takriban milioni 1 waliweza kupigwa chanjo hizo, na Wakenya waliolengwa hapa ni watoto wa kike peke yake kuanzia umri wa miaka 14 mpaka miaka 49. Sasa kama nilivyosema, Wakenya takriban milioni 1 walipigwa zile chanjo. Baada ya hapo nini kilitokea? Kanisa la Roman kwa kushirikiana na madaktari wake nchini Kenya waliona sintofahamu baada ya kuwepo na vitu visivyofaa ikiwa ni kama sehemu ya utekelezaji wa chanjo hii. Iliwapa mashaka madaktari hawa wanaoipenda Kenya, na waliamua kuchukua hatua. Ni nini ambacho walikiona? Walipata hofu baada ya kuambiwa kwamba kwanza wanaopigwa chanjo ile ya tetanus walikuwa ni watoto wa kike peke yake, jambo ambalo liliibua maswali, maana waathirika wa tetanus ni watoto wa kike na watoto wa kiume, lakini hii chanjo kwa nini walenge watoto wa kike peke yake pasi kuwepo watoto wa kiume? Upande wa pili, chanjo ya kawaida ya tetanus huwa mara nyingi inapigwa mara mbili kila baada ya miaka 2 mpaka miaka 3. Lakini hawa mabwana chanjo yao unatakiwa upigwe mara 5 kila baada ya muda wa miaka 2 mpaka miaka 5. Maswali yakaanza, kwa nini? Ndipo hawa mabwana wakapata hofu, madaktari wa kanisa la Catholic Kenya wakaamua kuchukua sample ya hizi chanjo wakazipeleka Nairobi University na wakazipeleka Afrika ya Kusini, na majibu yaliyotoka ni kama haya yafuatayo. Kuna kinasaba ambacho kinaitwa HCG. Kinasaba hiki kimewekwa katika hizi chanjo. Kazi yake kubwa ni kuzuia watu kupata ujauzito, watoto wa kike. Lakini hata kama ikatokea kwa bahati mbaya watapata, basi ujauzito ule utaharibika. Kwa maana nyingine, lengo kubwa ni kuzuia hawa watoto kutokupata uzazi. Natoka nje ya mipaka ya Kenya.
Mwaka 1992 chanjo hii kwa mara ya kwanza ilizinduliwa chini ya Umoja wa Mataifa. Lengo lake kubwa lilikuwa ni kupunguza idadi ya watu duniani. Baada ya mwaka 92 chanjo hii kuwa imepewa baraka na Umoja wa Mataifa, mwaka 93 ilionekana watu wakipewa chanjo hizi pasipo hiari yao katika taifa la Mexico. Lakini mwaka 94 walionekana wakifanya udhalimu huu katika taifa la Philippines. Sasa narudi Kenya sasa. Baada ya madaktari wale kuja na yale majibu, ilitosha serikali ya Kenya kuwasimamisha hawa watu kufanya hiyo kazi. Leo tunaambiwa tunaletewa chanjo Tanzania inayoweza kuzuia kansa ya shingo ya uzazi. Mimi binafsi nimesikitika kwa sababu kwanza nimejiuliza maswali. Kuna vitu hapa vinashabihiana. Kenya ni chanjo ya tetanus na ikawachukua watoto wa umri kuanzia miaka 14. Tanzania ni chanjo ya saratani ya kizazi, shingo ya uzazi, inawachukua watoto wa umri ule ule miaka 14 ile ile, tena watoto wa kike. Tanzania tujiulize mara mbili, what is going on? Kwa mgongo wa wale wale WHO, wale wale UNICEF, wale wale FAO, wale wale TDFA, kuna nini? Je, wanaweza kunishawishi kutokuamini kwamba hawana mpango wa kupunguza idadi ya watu katika taifa langu Tanzania? Sidhani kama wanaweza kunishawishi. Hali nilichokiona Kenya, nilichokiona Mexico, nilichokiona Filipino ndicho kinachoonekana Tanzania. Dalili zote zipo. Na hawa jamani wajanja wanaingia kwenye mgongo wa serikali. Wanasafiria nyota ya serikali, wanasafiria media. Maana tulisikia matangazo ya saratani ya shingo ya uzazi yalishika kasi Tanzania sana, lakini nyuma yake kulikuwa kuna hiki kinaandaliwa dhidi ya watoto wetu. Sasa tumekuwa tukipiga kelele. Upande huu wa hizi chanjo ni mmoja, upande wa pili ni upande wa chakula. Kila siku tunazungumza mbegu za kisasa aina ya GMO zinazodhaminiwa na kina Monsanto Biotech Company pamoja na Bill and Melinda Gates, ambapo mbegu hizi zilionekana zina kinasaba kinaitwa upper side gene kinachofanya similar work, kazi inayofanana na hiki kinasaba cha HCG. Wapi tunaelekea? Wasomi wetu, ni waombe kwa heshima na taadhima, wenye dhamana, wenye mamlaka katika serikali zetu, tujifunze kufanya kazi kwa uadilifu. Si kila tunacholetewa na hawa wahisani tuone kinafaa. Mawakala hawa nataka niwazungumzie pia, WHO, FAO, UNICEF na wengine, si rafiki. Wanafanya kazi kwa maslahi yao, si kwa maslahi yako wewe. Mtu anayekuita ni mtu wa dunia ya tatu. Lazima tuelewane hilo na tukubaliane. Niwapongeze serikali ya Ghana pamoja na India. Ghana wamepiga marufuku kilimo cha GMO, niwapongeze sana. India wamefukuzilia mbali makampuni ya biotech ya kina Monsanto pamoja na Bill and Melinda Gates baada ya kuteseka kwa muda wa miaka 20. Watanzania tunataka tupite huko? Chukieni misaada. Misaada si rafiki, hasa misaada inayoletwa na hawa ambao tunawaita WHO, FAO na hawa wakina Bill and Melinda Gates. Sio rafiki, sio rafiki kabisa. Na ndio maana nilifurahishwa sana baada ya kuona Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakwenda Russia na kutengeneza urafiki na Warusi Imefika wakati kupata marafiki wa aina nyingine. Marafiki hawa wamekuwa wakituumiza miaka nenda miaka rudi. Sasa jambo la mwisho ambalo nataka nisisitize hapa, niwaombe madaktari wetu, niwaombe wachunguzi wetu, kila linalokuja kutoka katika WHO, sijui World Bank, sijui whatever, sijui hawa wanaohusika na masuala ya chakula, sijui UNICEF, tuingie tufanye utafiti wetu wenyewe. Hatuwezi kukubali wakatupikia, wakatutafunia, wakatupa sisi tutumeze. Eti wanatupenda sana? Hapana, sioni hilo likifanyika. Nataka tuingie tufanye kazi wenyewe. Namalizia tu hapa. Tumepata taarifa kwamba kuna mwakilishi wa Umoja wa Ulaya amepokelewa Tanzania. Nataka niwaume sikio. Umoja wa Ulaya una shida sasa hivi sana tu, kwa sababu ya Muingereza anapotaka kutoka, alitangaza anatoka tarehe 31 Oktoba hii kwenye Umoja wa Ulaya, alitangaza anajitoa. Wame extend tena time, wameongeza tena muda. Lakini target ya Umoja wa Ulaya, wakimalizana na Muingereza, kama Muingereza atatoka, kosi za Muingereza zitabebwa na Mjerumani. Na Mjerumani naye anataka kuondoka Umoja wa Ulaya. Huyo amekuja mwakilishi wao kufanya nini katika bara, katika Tanzania? Sikatai awepo, lakini tuwe makini. Hasa nimeshikwa na wasiwasi baada ya huyu bwana kuja kusema ataleta ushirikiano na kampuni yetu ya TANESCO, hali wao walikuwa wakipinga sisi kujenga bwawa lile tunalolijenga la kufua umeme pale. Lazima tujiangalie mara mbili, amekuja na plani gani this time. Hilo tu ndio angalizo la TanAfrica. Na baada ya kusema hayo ni kwamba niwaombe, rushwa ndio chanzo cha mabaya yote. Ikiwa tutakubali kuwajibika na kutumika kikamilifu, hatutoweza kuwa watumwa, hatutoweza kuwa tegemezi. Tuikatae rushwa kwa moyo na nguvu zetu zote. Kutoka TanAfrica, mimi ni Simon Mzwanda.